John, penzi la John. Ikiwa ni siku ya Jumapili katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Kabuku, alionekana kijana mmoja akiwa anatoka kwao na kwenda mahali fulani. Akiwa njiani, kijana huyu anayejulikana kwa jina la John alikutana na mzee wake ambaye anaitwa Mzee John. Mzee huyu alipewa jina hili baada ya kujulikana sana na wanakijiji wa eneo hilo kuwa yeye alikuwa ni babu yake na John. Hivyo wanakijiji walimpatia jina hilo kwa kuwa yeye alikuwa babu yake na John. Hivyo wakawa wanamuita Mzee John. Hivyo baada ya kukutana na mjukuu wake John, maongezi yao yalikuwa kama ifuatavyo.
John mjukuu wangu.
Babu, shikamo babu, shikamo babu.
Marahaba mjukuu wangu. Unaelekea wapi mjukuu wangu John?
Babu, kuna sehemu naelekea. Naelekea kina Debora babu. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, hivyo ameweka sherehe ndogo na amenialika mimi kama rafiki yake niweze kwenda kushiriki katika sherehe hiyo babu.
Sawa mjukuu wangu John. Unavyorudi basi utapitia hapa nyumbani.
Sawa babu, haina shida. Ninavyorudi nitapitia babu.
Sawa sawa babu yangu. Hakikisha unajichunga huko uendako.
Haina shida babu, nitakuwa makini.
Sawa mwanangu.
John baada ya kuachana na babu yake Mzee John akaamua aendelee na safari yake. Akiwa njiani, ghafla akakutana na marafiki zake ambaye ni Juma na Michael. Wote walikuwa wapo smart, wamependeza kwa ajili ya sherehe. Wakasalimiana na wote wakawa wanaelekea uelekeo mmoja, uelekeo wa kwa kina Debora ambaye alikuwa ni rafiki wa wote watatu. Na siku hiyo Debora ndiye ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Hivyo aliwaalika marafiki zake wote watatu waweze kusherehekea pamoja.
Asanteni sana jamani mabesti wangu kwa kuweza kufika hapa. Kwa kweli nimejisikia faraja sana. Sikutegemea kama mnaweza mkafika kwa wakati. Nimejisikia vizuri sana. Nimejisikia kuwa mimi ni mtu wa thamani. Ndani ya siku yangu hii ya kuzaliwa nimejifunza kitu kipya pia. Nawashukuru sana. Nashukuru wote mliofika. Na hii imeboresha na kuonyesha ni jinsi gani mnanipenda. Asanteni sana jamani.
Debora kwa furaha alisimama katikati ya sherehe akiwa anawashukuru marafiki zake ambao wameweza kufika katika siku yake ya kuzaliwa. Kwa furaha hiyo aliyoionyesha mbele ya marafiki zake ikaonyesha wazi kwamba amefurahia uwepo wa marafiki zake. Hii iliongeza shangwe na furaha zaidi kwa marafiki waliofika katika tukio hilo. Vinywaji viligawiwa, watu wakala keki na msosi pia.
Juma, John na Michael. Sikutegemea kama mtafika kwenye sherehe yangu. Asanteni sana jamani.
Usijali Debora, mimi na Michael tulitoka mapema sana kuweza kufika kwenye sherehe yako. Usijali kabisa, usijali kabisa Debora. Alisikika akisema Juma. Wakati huo John akiwa amekaa kimya kabisa.
John, mbona huongei John? Mbona umekaa kimya? Eh?
Au hujafurahia leo? Niambie basi John, mbona unanitia wasiwasi? Eh? Unaonekana ni mtu ambaye hauna furaha kabisa. Please John, usiwe hivyo. Shida nini jamani?
Hapana Debora, mimi niko vizuri kabisa, yaani niko fresh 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 kabisa, na nimefurahia pia sherehe ya leo. Kuna vitu vichache tu ambavyo vinaumiza akili yangu, kuna vitu vichache tu ambavyo navifikiria, na usijali, nitakuwa sawa.